Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo.
Mwaka 2013 ndo hasa tumechimba msingi hapa na nikaanza kutafuta taratibu stahiki kuhakikisha kwamba hili linafanikiwa na mwishoni tunalikabidhi kwa wananchi kwa maana ya halmashauri. Ilikuwa ni changamoto mzito kidogo, kwa sababu sio rahisi mtu aamini kwamba unajenga kitu alafu unakabidhi bure. Ni ngumu kweli kweli. Utajiri sio kuwa na mali. Utajiri ni kuwa ni pamoja na karama ulizonazo. Treasures, zile karama ambazo Mungu amekupa ni utajiri tosha. Utajiri anasema ni moyo pia, ule ulionao ule ndio utajiri. Hela inaweza kaja baadaye, lakini unaweza kuwa na hela lakini hayo mawili yakawa hayapo kabisa.
Niseme hili ndiyo changamoto yetu, hii ndiyo picha ya maendeleo, hii ndiyo msukumo tunaohitaji katika eneo hili. Tuchukue somo hilo na ziada yake. Kila mmoja wetu anayo nafasi ya kuchangia masuala mbalimbali kwenye jamii yake. Lakini tunao michango mingine, mchango wa nguvu kazi, mchango wengine waliojaliwa kipato, ushiriki. Hili jambo liko kwetu hapa. Walio majirani wakisimama na kupalinda mahali hapa ni mchango. Wale ambao wamekubali kuhamishwa kutoka hapa pamoja na kwenda kupata ekari moja zaidi ni mchango, na ni mchango usiosahaulika.
Kwa kweli ujenzi wa zahanati hii ulianza 2013 Julai na sasa hivi umekamilika. Ni zahanati ya kisasa, inaweza ikahudumia watu kwa vijiji jirani hapa, tunakadiria itahudumia watu zaidi ya 5,000. Na katika zahanati hiyo kwa kweli ni tofauti na zahanati nyingine kwa sababu imepata vifaa vya kisasa. Yaani Mr. Mallya alichofanya cha kwanza ni kwamba amejitolea kujenga zahanati kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa fedha yake mwenyewe, na baada ya hapo amenunua vifaa vyote vya kisasa. Kwa sasa hivi kuna watumishi watatu, lakini kwa mbele ya safari tunaanza kufanya mawasiliano na wenzetu madaktari wenzetu wa sehemu nyingine, ikiwezekana wao wanakuja kufanya kliniki kwenye hii zahanati, maana ina vifaa vya kisasa ambavyo kwa kweli inabidi tumiwe na mtu ambaye yupo hali ya juu, au tuseme madaktari bingwa. Kwa tunaangalia upo uwezekano wa kuweza kupata madaktari bingwa watakao kuja kufanya kliniki zao kutibu wagonjwa wa eneo hili.
Mwaka 2013 ndo hasa tumechimba msingi hapa na nikaanza kutafuta taratibu stahiki kuhakikisha kwamba hili linafanikiwa na mwishoni tunalikabidhi kwa wananchi kwa maana ya halmashauri. Ilikuwa ni changamoto mzito kidogo, kwa sababu sio rahisi mtu aamini kwamba unajenga kitu alafu unakabidhi bure. Ni ngumu kweli kweli. Utajiri sio kuwa na mali. Utajiri ni kuwa ni pamoja na karama ulizonazo. Treasures, zile karama ambazo Mungu amekupa ni utajiri tosha. Utajiri anasema ni moyo pia, ule ulionao ule ndio utajiri. Hela inaweza kaja baadaye, lakini unaweza kuwa na hela lakini hayo mawili yakawa hayapo kabisa.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi?
Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Download Global App sasa, hakika itapendeza.